Kwa upande wake, mgombea urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan amewataka wananchi wa Pemba kumchagua kuwa rais wa 8 wa Zanzibar ili kuenzi mapinduzi, kudumisha muungano na kuchapuza kasi ya kupinga vitendo vya rushwa, udhalilishaji na dawa za kulevya.
Ninapopita ninaelezwa kwamba yapo katika jamii. Hili lazima lipigwe vita sana kwa nguvu zote. Madawa ya kulevya yamezagaa, uonevu na dhulma na watu kunyimwa haki zao za msingi, bado kuna maeneo yanaendelea. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba pamoja na kazi nzuri iliyofanyika mpaka sasa hivi, maeneo haya yatawekewa kipaumbele ili kuondoa madhila haya katika jamii zetu. Tutaweka utaratibu maalumu wa kero hizi kunifikia mimi binafsi na wale ambao tutawateua katika ngazi za wilaya na mikoa pamoja na kwenye shehia. Ni lazima kila kiongozi katika nafasi yake awajibike kuhakikisha kwamba madhila haya anayaondoa katika eneo lake. Eneo la mwisho ambalo ningependa niliseme leo ni eneo la kuvisaidia au kuwasaidia yale makundi maalum. Yako makundi ya walemavu, yako makundi ya wazee, kuna wasanii, kuna wanamichezo na kadhalika. Ninaelewa fika kwamba walemavu wana haki zao za msingi na ni lazima tuweke mkazo katika kuwasaidia ili waweze kujikwamua kimaisha, ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Wazee, masuala ya pensheni na kadhalika nayo yatizamwe kwa umakini zaidi ili kuweza kuwasaidia. Wasanii wako wengi sasa hivi na ni nafasi ya ajira. Kwa hiyo lazima serikali ione umuhimu wa kusaidia wasanii wa fani zote ili waweze kujiajiri na waweze kuboresha maisha yao. Lakini kuna michezo. Michezo ni muhimu, michezo ni afya, michezo ni ajira. Bila shaka tukiweka mkazo katika michezo, pia vijana wengi watapata ajira kupitia michezo na kadhalika. Bila shaka haya yote haya niliyoyasema hayawezi kufanywa na serikali peke yake. Lazima tuishirikishe sekta binafsi kwa nguvu zetu zote. Na hapa nataka niseme kwamba sekta binafsi tutaijengea utaratibu wa kuweka sera nzuri, kuweka sheria nzuri za kuwavuta wawekezaji wa miradi mikubwa na miradi midogo. Lakini tutawaalika wale Wazanzibari walioko nje ya nchi, wale wana diaspora, ili warudi nyumbani kutusaidia katika kujenga nchi yao. Bila shaka tutaweka utaratibu mzuri wa kusikiliza manung'uniko au changamoto za wawekezaji, kukutana nao mara kwa mara ili kuweza kutatua. Maana yake ni nini? Ni kwamba mwekezaji yoyote angependa asibughudhiwe, kusiwe kuna urasimu mwingi, kusiwe na rushwa na kadhalika. Kwa hiyo lazima utaratibu mzuri uwekwe kuyaondoa haya yote ili tuweze kuwapata wawekezaji wengi watusaidie kujenga uchumi mpya ninaouzungumzia. Ndugu zangu, haya ndiyo mawazo au ndio maono ya awamu inayokuja. Tukifanya kazi kwa bidii, haya yote yanawezekana, na mimi sina shaka kwa kusaidiana kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, haya yote tutayatekeleza kwa vitendo. Ndugu zangu, kuna maslahi ya nchi yetu katika jumuiya na taasisi mbalimbali.
Uzinduzi huo uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi ikiwemo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, waziri kiongozi mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Shamsi Vuai Nahodha na baadhi ya mawaziri, na pia aliwatambulisha wagombea ubunge na udiwani na